Nizungumzie swala la content. Jamani, kama kuna nchi ina utajiri wa content duniani, Tanzania ni namba moja. Sisi tuna makabila zaidi ya 120. Hizo ni content. Na kila kabila zina taratibu zake kwenye ndoa, kwenye ngoma, kwenye jando, kwenye unyago, kwenye kilimo, kwenye ufugaji. Hizo ndio content. Sisi tumebaki na stori za makisi tu, kubusiana, kufanyaje. Hizo ndio stori zetu. Utajiri wote huu wa content tumeshindwa kuona. Tumeshindwa kuwa na jicho la tatu la kuona kitu gani sasa hivi katika jamii. Kama leo angekuwepo mtu ambaye ana jicho la tatu la kuona, angezungumzia content akatengeneza movie ya harakati za Paul Makonda na Bashite versus Bashite. Uone kama hiyo movie singeuza. Ni content. Sisi kazi yetu ni kusema ukweli. Filamu kazi yake ni kusema ukweli. Liwe baya ama liwe zuri, ndio kazi yetu. Tunaacha content ya kuzungumza. Tengeneza movie leo, tengeneza movie leo. Paul Makonda versus Bashite. Tengeneza movie leo, weka title Makonda the champion of Dar es Salaam. Tengeneza movie Makonda the king of Dar es Salaam. Uone kama hautauza. Hizo ndio content za kuangalia jicho la tatu, kitu gani kiko kwenye jamii, kiko hot, unakichukulia, unakifanyia kazi, fursa, unapiga hela. Sasa niseme swali niulize. Leo tunapiga kelele filamu za nje. Wale sasa hao watu wa nje sasa wanasema twende Tanzania tukawekeze. Wanakuja hapa Tanzania, wanatengeneza filamu zao zenye ubora, sisi tunaendelea na filamu zetu zile. Tutalamika tena kwamba hao wamekuja nchini kwetu, wanatengeneza filamu mbovu, serikali hebu waondoeni. Hatuwezi kukua namna hiyo. Tukubali ushindani, tukubali ushindani. Mimi niseme tu, niwaombe wa Tanzania watuunge mkono.